Mahakama ya Hakimu Mkazi Mtwara imewaongezea shtaka la pili la uhujumu uchumi wahasibu wawili na mtunza kumbukumbu mmoja wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mtwara wanaokabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi kufuatia kubainika kufanya ubadhirifu mwingine wa fedha kiasi cha shilingi milioni 20.7 za mirathi. Washtakiwa hao ni Beda Mnyanga Nyasira na Theodisia John Mtelani Wahasibu, pamoja naye Mahafudhi Chinenda mtunza kumbukumbu, ambao walishtakiwa katika kesi ya awali ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2023 katika mahakama hiyo kutokana na madai ya utakatishaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 56. Washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa 7 katika shtaka hilo jipya, ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kufanya utakatishaji wa fedha na kadhalika. Kesi hiyo namba 5 ya mwaka 2023 imetajwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Mfawidhi Mheshimiwa Charles Tumaini Mnzava leo Septemba 25, na washtakiwa wote watatu wamekana tuhuma hizo. Naftal Jeremiah Mnzava ni mwanasheria wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani hapa. Anafafanua zaidi juu ya mwenendo wa kesi hiyo.
Leo tulikuja kwenye mwendelezo wa kesi ya uhujumu uchumi namba 4 ya mwaka 2023. Kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini pia leo ilikuwa ni siku ya vikao vya plea bargaining mchana wa leo. Lakini kabla hatujaenda katika plea bargaining, leo tulikuwa tuna kesi nyingine mpya dhidi yao ambayo tumeifungua leo. Imepewa usajili wa kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023. Kesi hiyo ina takribani ubadhirifu wa fedha wa shilingi milioni 20,721,350, na kwenye kesi hiyo washtakiwa wameshtakiwa kwa makosa 7. Kwenye ndani ya makosa hayo kuna makosa ya matumizi mabaya ya madaraka, kuna makosa ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kuna makosa ya utakatishaji wa fedha. Vitu kama hivyo ndio vimetajwa katikati ya mashtaka ya leo, na washtakiwa leo wote wamekana mashtaka yao, lakini pia wameitaarifu mahakama kwamba na hii kesi ambayo leo wamesoma mashtaka na wenyewe wameonyesha nia ya kufanya plea bargaining, na kwa mujibu wa sheria za plea bargaining, kwa mamlaka waliokuwa nayo mahakama imetoa tena siku 30 kwa ajili ya kufanya plea bargaining kwa hii kesi mpya ya leo. Yote haya ili kwamba yaje mahakamani lazima upate kibali toka ofisi ya mashtaka ya taifa, ofisi ya DPP lazima itoe kibali. Kwa hiyo kwamba mamlaka hii inaweza ikasajili kesi mpaka hivyo vibali viwepo kwa makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwamba vibali vimetoka na ndio maana kesi ziko mahakamani.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Oktoba 9 mwaka huu na washtakiwa wote watatu wamerudishwa rumande.